Siku zote unaambiwa kwamba mtakacho uvunguni shati ainame, lakini pia penye nia pana njia. Hivyo ndivyo ambavyo Simba Sport Club wanaonyesha nia zao basi kuweza kunasa baadhi ya saini za wachezaji. Dream Online TV tuna taarifa zaidi, na mimi ni Rehema Kavishe ambaye nakuletea taarifa hii. Kwenye habari kamili ni kwamba unaambiwa pamoja na Wydad Casablanca na Raja Casablanca zote za Morocco kuhitaji saini ya kiungo raia wa Guinea. Hapa namzungumzia Morlaye Sylla. Simba Sport Club imetumia ujanja wa kwenda kuzungumza na familia ya nyota huyo. Sylla msimu huu amekichakaza vilivyo ndani ya kikosi cha Horoya ya Guinea ambayo alijiunga nayo Julai mosi 2019 kwa mkataba wa miaka 3 akitokea COD Koya ya nchini humo. Chanzo chetu kutoka Simba kimetuambia pamoja na miamba hiyo ya Morocco kudaiwa kuingilia usajili huo, Simba wamefanya umafia wa kuzungumza na familia yake ambayo imeonyesha matumaini makubwa ya kukamilisha dili lake. Kusema kweli kwa sasa suala la usajili kwetu limekuwa ni sehemu ya vita kali, maana kila mchezaji tunayemhitaji utakuta kuna timu zingine kama tatu kubwa nazo zinamhitaji, hivyo inatupa ugumu sana kukamilisha dili hizo. Jambo la kujivunia kwetu kwa sasa ni kuwa tumefanikiwa sana kuwa nasa baadhi ya wachezaji wa nje kufuatia ule umafia tuliozoea kutoka hapa nchini. Hivyo utaona hata sasa tumelazimika kuzizunguka Wydad na Raja Casablanca ili tu tufanikishe saini waweze kutufanikishe saini ya Morlaye Sylla raia wa Guinea. Kama hakutatokea mabadiliko yote, basi siku hizi mbili utamuona hapa nchini, japo usajili wake umekuwa ukiingiliana sana na ujio wa kocha ambaye naye tumemwekea dau kubwa, kilisema chanzo hicho cha habari. Kwa hivyo inaitwa vuta ni kuvute, mwenye kisu kikali ndiye atakayekula nyama. Simba Sport Club wameamua kuzungumza hadi na familia yake. Hii inaonyesha basi wana nia madhubuti ya kuweza kumpata kiungo huyo hatari Morlaye ambaye basi ana historia moja matata ambaye amekipiga pale Horoya. Hii ni Dream Online TV. Story ni nyingi, habari ni nyingi na ni za uhakika zaidi. Cha msingi tu usisahau kusubscribe na uendelee tu kutufuatilia kwa story zote kali.